Ili aweze kufanya kazi zake vizuri. Na kutokana na mazingira mazuri, ndio maana sekta ya mashirika yasiyo ya kiserikali inaendelea kukua na kustawi siku hadi siku, na wanaendelea kutoa mchango katika maeneo mbalimbali ya maendeleo. Wanatoa ajira, lakini wanasaidia na serikali katika maeneo mbalimbali ambapo wanafanya kazi. Ni kuhimiza uwazi na uwajibikaji. Uwazi na uwajibikaji ni msingi imara wa utawala bora, na nchi yetu kama wote tunavyojua, nchi yetu imejikita katika kujenga misingi ya utawala bora katika nyanja zote serikalini, lakini pia kwenye taasisi mbalimbali ikiwemo mashirika yasiyo ya kiserikali. Kwa lengo ni kupromoti au kukuza kile ambacho Waingereza wangeweza kusema credibility, lakini pia lengo kubwa pia tujue na mchango wa mashirika yasiyo ya kiserikali na tuweze kuthamini, uweze kuthaminika. Kwa hiyo wananchi wakijua mahali fulani kwamba visima hivi hapa tumevipata kutokana na sera nzuri za serikali, lakini aliyekuja hapa alikuwa ni shirika lisilo la kiserikali 1 2 3. Basi huo mchango wananchi wanakuwa wanafurahia na huo mchango unakuwa unatambulika.
Lazima uende beyond the declaration, uone activities anazozifanya, je, zinaendana kweli na malengo yetu? Ijenge matamanio ya watu kuwa Watanzania wazalendo wanaoheshimu mila na desturi zao. Kuwateua nyinyi na kuwatangaza, ndo kanuni hii ya utumishi imetimia, kwamba lazima umteue mtu na umpe kwa maandishi majukumu ambayo anapaswa kuyafanya. Sasa katika utumishi wa umma, nyinyi kama wasajili, kuna mambo mengi ambayo yataongoza au yanaongoza utumishi wenu. Najua mnayafahamu. Kuna hiyo sheria namba 24 mwaka 2002, kuna sera ya NGO, kuna kanuni ambazo zina govern utendaji wa mashirika hayo yasiyo ya kiserikali, lakini pia kuna miongozo mbalimbali ambayo inatolewa na Wizara ya Afya, Maendeleo ya Jamii, Jinsia na Watoto, hasa kutoka Idara Kuu ya Maendeleo ya Jamii.
Sasa na sisi isije taasisi kwenye idara yoyote ile bila sisi kufanya nini? Kufahamu, kuwa na taarifa.
Serikali katika kusimamia uratibu wa mashirika hayo imefanya maboresho mbalimbali katika sheria, kanuni na kuandaa mwongozo wa uratibu wa mashirika yasiyo ya kiserikali nchini. Mabadiliko hayo yameenda sambamba na uteuzi wa wasajili wasaidizi katika ngazi hizo nilizozitaja.
Karibu Tanzanite Jewels ni duka la uuzaji wa vitu vya thamani kama Tanzanite, dhahabu pamoja na silver. Tuna pete za uchumba na za ndoa, na zipo cheni za silver pamoja na gold, hereni, bracelets na vidani aina tofauti tofauti. Na bila kusahau tunatengeneza vitu kwa mapendekezo ya mteja kama vile unavyotaka wewe. Tunapatikana Dar es Salaam City Center, mtaa wa Indira Gandhi, na branch yetu iliyopo Masaki, mtaa wa Mahando opposite na Seacliff Village. Na kwa mawasiliano zaidi tupigie kwa namba 0767989725 au 0743585000. Karibu Tanzanite Jewels.